Kwanza, Luteni Jenerali Kirillov aliuawa katika makazi yake, yani nyumbani na sio ofisini. Haya mauaji hayakufanyika ofisini, ilikuwa ni kwenye makazi yake, japokuwa sio mbali na ofisini. Yani huyu general alikuwa, wanasema tukio limefanyika sio mbali na Kremlin. Sasa nataka tuunganishe doti, afu tutapata picha nzuri sana ya kilichotokea. Kwanza, huyu alikuwa ni main target kwa Wamarekani. Wamarekani wamemtafuta sana huyu bwana kwa sababu yeye ndo aliua dili la biological weapons zilizokuwa zinatengenezwa ndani ya Ukraine kwa ushirikiano wa Marekani na Ukraine. Yeye ndo alikuwa yani tuseme yeye ndo alikuwa injinia mkuu wa kuua zile biashara. Sio maneno yangu, ni maneno ya Waamerika wenyewe. Ili tukio ukiunganisha doti utaelewa ni kwa nini sio wa Ukraine wametekeleza wao wenyewe. Baada ya hili tukio kutokea, yani baada ya Kirillov kuuawa, kabla hata Urusi haijareact, yani haijatoa taarifa, haijafanya reaction yoyote, faster idara ya ujasusi ya Ukraine ikasema imemuua Jenerali Kirillov. Yani baada ya ile tukio kutokea, faster idara ya ujasusi ya Ukraine ikaita waandishi wa habari ikawaambia tumemuua Jenerali Kirillov. Shikilia hapo hapo, turudi nyuma kama siku 5 kilichotokea. Tarehe 11 Ukraine walirusha ATACMS. Baada ya siku 3 akajibu juzi tarehe ngapi? Tarehe 15, 14 akauharibu mji mzima wa Ukraine. Alitumia drone 200 na makombora 93. Ni uharibifu mkubwa. Unajua kwenye vita huwezi kuambiwa ukweli na huwezi kusema ukweli ni namna gani adui anakupiga kwa sababu utampa nguvu zaidi. Unajua kila Putin akifanya mashambulizi katika miji tofauti ya Ukraine huwa anatoa idadi ya makombora na drone alizotumia na huwa anajibu kwa kifupi, nimepiga target husika, target destroyed, ndivyo Warusi wanasemaga. Alafu mpigwaji anasemaga nimedungua 90% ya makombora au ya drone. Number one, mpigwaji inabidi aseme hivyo kwa sababu anatangaza biashara za watu. Kumbuka NATO pia wanafanya biashara ya silaha, kwa hiyo lazima watangaze kwamba silaha zao ziko bora. Kwa hiyo baada ya Putin kumpiga huyo mtoto tarehe 15 na 14 kama sikosei, jana Kirillov anauawa. Nimesha kufundisha tafsiri ya mwenzako kukupiga katika mji mkuu, maana yake anakuweza na anaweza akakumaliza muda wowote. Kwamba Putin anamwambia Zelensky kwamba ana uwezo wa kumuua muda wowote. Na Zelensky kwa tafsiri ya Kirillov kuuawa na idara ya ujasusi ya Ukraine ikaja fasta ikasema ndio yenyewe imemuua. Wanatoa tafsiri kwamba hata sisi tuna uwezo wa kukuua. Wewe unatuweza sisi kivita, sisi tunakuweza kiugaidi. Kwa sababu tukio la Kirillov ni la kigaidi, sio la kivita. Ugaidi ni kumshambulia mwenzako pasipo na yeye kuwa na taarifa. Hiyo inaitwa ni terrorism. Huo ni ugaidi. Unaweza ukafanya ugaidi nchi yoyote. Marekani inafanywaga ugaidi, Urusi inafanywaga ugaidi. Yaani ugaidi kwa unamshtukiza mwenzako kwa kufanya shambulio lolote la kuua watu, kumuua kiongozi, whatever, lakini ile inaitwa terrorism. Hiyo sio vita. Vita ni unamtangazia mwenzako kwamba nitakufanya hivi na hivi na hivi. Kama kinachoendelea Ukraine, ile ni vita. Tafsiri nyingine ni nini? Kwamba wewe hauko salama kwako na mimi siko salama kwangu. Hiyo ndio tafsiri ya idara ya ujasusi ya Ukraine kuja kwenye vyombo vya habari na kusema kwamba sisi ndio tumemuua Kirillov. Hili tukio lilikuwa well planned sana kwa sababu video zinaonyesha kabisa wazi kwamba ile ni residential complex ya watu wakubwa wa usalama wa Urusi. Unajua VIP residential place hata hapa kwetu Tanzania zina ulinzi sana. Inatokeaga unaenda unakaguliwa sana. Kwa lazima uwe na uhakika kama walivyosema idara ya ujasusi ya Ukraine ni well coordinated event ambayo kwamba, na wamesema wazi kwamba na wao wana watu wao ndani ya nchi ya Urusi wanao coordinate nao katika kutekeleza mambo yao. Wameongea hivyo wazi, wameweka hivyo kwamba nao wana watu ndani ya Urusi. Kumbuka Ukraine na Urusi wanafanana sana na wana lugha pia wanajuana. Yaani sasa ni sasa na sisi na Kenya tuingie katika ugomvi. Tunafanana kwa sura, kwa lugha pia tunaingiliana. Kwa hiyo ni very dangerous. Kwa ni rahisi Mtanzania kuinfiltrate ndani ya Kenya na Mkenya kuinfiltrate ndani ya Tanzania. Ni rahisi sana. Yaani ni rahisi kuliko. Vuta picha hapa Tanzania, idara ya military wamejaa Wakuria. Hata Kenya idara ya military ni Wakuria. Kwa hiyo there are a lot of things in common. Kwa hiyo hivyo hivyo kwa Warusi na Waukraini kuna vitu vingi sana in common. Kwa hiyo Ukraini wamejibu kwamba nao wana uwezo wa kuinfiltrate ndani ya Kremlin na kufanya uhalifu mkubwa. Kwa hiyo Urusi na wewe hauko salama, kama vile na sisi hatuko salama. Nataka niwarudishe nyuma kidogo na nitakuwekea kipande cha video cha Naftali Bennett alivyokuwa anapambana kuzuia hii vita isitokee. Na Naftali Bennett alikuwa ni waziri wa zamani wa Israeli, huyu ni Myahudi, alivyokuwa anapambana kupatanisha huu ugomvi. Kwa kifupi, Naftali Bennett alikuja kumwombea Zelensky kwa Putin ili Putin asimuue, kwa sababu Putin alikuwa yuko katika hatua za mwisho za kumuua Zelensky. Msikilize Naftali Bennett anachokisema hapo.
So 3 to 4 hours into the meeting, I'm getting into the meeting now.
3 שעות אנחנו כבר לתוך הפגישה, אני אומר לו, שמע, מה עם הסיפור הזה?
I asked Putin, "What's with? Are you going to kill Zelensky?"
אתה מתכוון להרוג?
He said, "I won't kill Zelensky."
אני לא אהרוג את זלנסקי.
Then I said to him, "I have to understand that you're giving your word that you won't kill Zelensky."
אמרתי לו, צריך להבין שאתה נותן לי את המילה, אתה לא הורג את זלנסקי ישירות, ואני אומר לו, תשמע, יצאתי מפגישה, לא הולך להרוג אותך.
He said, "I won't kill Zelensky." I call Zelensky and say, "I came out of a meeting, he is not going to kill you."
הוא אומר לי, אתה בטוח?
Zelensky asks, "Are you sure?"
אמרתי, 100%, הוא לא הורג אותך.
I replied, 100%. He won't kill you.
אחרי שעתיים זלנסקי עלה למשרד שלו, עשה סרט סלפי כזה מתוך הלשכה, אני לא מפחד והכל.
2 hours later, Zelensky went to his office and filmed himself there on his phone. "I'm not afraid." Anyways, that was one concession. The other was that he renounced the disarmament of Ukraine.
מכל מקום, זה היה ויתור אחד. הוויתור השני, הוא ירד מפירוז.
Tafsiri yake ni kwamba hii vita ilivyoanza, hata Zelensky alikuwa hakai Ikulu. Maanake alikuwa ashajua kwamba brother anaweza akanimaliza muda wowote. Kwa hiyo Naftali Bennett ndo akasaidia, ndo akasema wazi kwamba Zelensky alikuwa hakai Ikulu. Sababu alikuwa anajua muda wote Putin anaweza akamwangamiza. Maneno ya Naftali Bennett. Kwa baada ya ule msamaha na kumhakikisha kwamba mimi nishaongea na brother kabisa, we rudi Ikulu, kaa Ikulu, hata kuua. Sasa hichi kilichotokea ni kwamba kwanza huyu general aliharibu dili nyingi sana za Wamarekani ndani ya Ukraine. Nataka nikusaidie kitu kimoja ndugu usiyejua. Marekani ina military base nyingi sana duniani, zinakaribia 1000. Na pia Marekani ni sponsor mkubwa wa biolabs nyingi duniani. Hiyo nalo uwe nalo. Ndugu, 90% ya magonjwa duniani ni ya kutengeneza. Hiyo nenda nayo. 90% ya magonjwa duniani ni ya kutengeneza. Kama hizi biolabs ambazo Marekani na Ukraini walikuwa wanazirun ndani ya Ukraini kwa ajili ya kumwataki Urusi zingefanikiwa, kilichokuwa kinakwenda kuzalishwa ni magonjwa ya kupelekwa ndani ya Urusi. Kwa hiyo kumkeep busy Urusi kushughulikia matatizo. Unajua ugonjwa unavyoikumba taifa lolote, huwezi kufanya jambo lolote, you are busy dealing with the pandemic. Hicho ndicho ambacho Wamarekani walikuwa wamekiandaa kwa Putin, na huyu General Kirillov ndo alikuwa amekishtukia na kupambana nacho. Huu ugomvi unaanza, kuna sentensi ambazo zilitengenezwa kwa Warusi, kuna sentensi zilitumika kuhalalisha, zipo mtandaoni kama unataka kutafuta. Putin alisema tunaivamia Ukraine, tufanye kitu kinaitwa denazification and demilitarization of Ukraine. Denazification ndani ya Ukraine kuna watu wana promote ule unazi. Unazi ni zile itikadi za Hitler. Kumbuka ndani ya Urusi, mtoto wa Kirusi anavyozaliwa katika historia yake anafundishwa kwamba adui namba moja wa taifa lao alikuwa ni ambaye amewahi kufika ndani ya Urusi ambayo zamani ilikuwa ni Soviet, ni Hitler marehemu na genge lake la Nazi. Kwa hiyo Nazi, yani zile ishara za kinazi ndo adui namba moja wa Urusi. Kama vile hapa Tanzania tulivyopigana na Idi Amin, zikatungwa mpaka nyimbo za kumkashifu Idi Amin kwamba mtoto yote anayezaliwa ndani ya Tanzania lazima afundishwe kwamba Idi Amin ndo adui mkubwa wa Tanzania. Kwa ndani ya Urusi mtoto yote lazima afundishwe kwamba Nazi au Hitler in general alikuwa ndo adui mkubwa kwao. Kwa kuna vitendo ambavyo Marekani walikuwa wanavichampion na wanavipromote, wanavifinance kwa sababu wanajua kabisa kwamba unazi ni adui mkubwa wa Urusi. Manake nini? Unajua Marekani ni taifa lililotengenezwa na ex-European power, super power. Ni namna gani mataifa ya zamani ya Ulaya yalikuwa yanatawala dunia kwa kutengeneza conflict katika maeneo ambayo walikuwa wanataka kwenda kuvuna. Kwa Amerika ana tabia zile zile za ma-European kwamba ukitaka kutawala sehemu, tengeneza ugomvi wa ile sehemu, wakati wako bize na vita unaweza ukavuna rasilimali. So Amerika anataka kutengeneza uadui au uhasama wa kudumu kati ya Ukraine na Urusi kwa kuanza kupromote itikadi za kinazi ndani ya Ukraine. Ndani ya Ukraine kuna mtu aliuawa na huyo ndo aliye facilitate, aliyemsaidia Hitler kufika ndani ya Moscow na kuivamia Soviet kipindi hicho.
Anaitwa Steven Bandera. Hilo sentence, hilo jina ni maarufu sana ndani ya Ukraine. Na Steven Bandera ni adui mkubwa wa Soviet kwa kipindi kile, lakini ndani ya Ukraine alikuwa ameshaanza kutukuzwa kama the hero of Ukraine. Ni sawasawa na hapa kwetu Tanzania, Waganda waanze kumtukuza Idi Amin na vitendo vyake kama shujaa wa Uganda. Watanzania hatuwezi kukubaliana na hicho kitu. It's like kutengeneza upya vita ya Tanzania na Uganda, yani kuanza kupromote itikadi na yote aliyoyafanya Idi Amin, anza kuiwasha moto wa vita ya Tanzania na Uganda. Kwa ndivyo hivyo hivyo ndani ya Ukraine kumpromote Steven Bandera ni kama kuanzisha ugomvi wa na kuuchochea moto wa Ukraine na Urusi. Sasa Marekani kuna kama kikundi ndani ya Ukraine huwa anakipromote ambacho kinamchukulia Steven Bandera kama shujaa wa taifa la Ukraine. Ndio maana Putin akasema tunatakiwa tufanye kitu kinaitwa denazification katika hili taifa. Demilitarization ilikuwa ndo kuua hizo biolabs au biological laboratory ambazo Marekani alikuwa anazirun ndani ya Ukraine. Kwa hiyo kiongozi mkuu wa kuua hizo biolabs alikuwa ndo Jenerali Kirillov aliyouawa. Tukio lilikuwa mathematically calculated vizuri sana, kwa sababu jamaa anatoka ndani ya nyumba kabisa pale kwenye video inaonekana, ndio explosion ikatokea. Manake hawakutaka kufanya uharibifu mkubwa sana na kumkosa huyu bwana. Kama hujapata taarifa vizuri, ni kwamba ilikuwa ni skuta, pikipiki hii ED wanasema skuta, ambayo ilikuwa iko loaded na hizo explosion, TNT explosion, ikaendeshwa mpaka eneo, kwa sababu ilikuwa ni residential. Unajua residential area magari yanaingia na kutoka bila kusachiwa sana, kwa sababu haya ni makazi tu ya watu, tofauti na maybe office complex. Kwa hiyo pikipiki ilienda ikapakiwa pale na wakamsubiri yeye atoke, wahakikishe ni yeye, alafu wakai detonate. Taarifa zinasema it was remotely detonated explosion. Manake nini? Mlipuaji alikuwa kwa mbali na akahakikisha kwamba mhusika mkuu yuko katika area within the perimeter, wanasema, ndo aka explode, aka press the button na wahusika wakauawa, yani Kirillov na msaidizi wake. Kwa hiyo ndio picha kamili ya kilichotokea. Lakini wakosoaji wa serikali ya Joe Biden wanasema hivi, Zelensky hana uwezo wa kufanya tukio lolote ndani ya Urusi pasipo kupata usaidizi wa CIA na NATO. Kwa nini? Kwa sababu hao ndo watoaji wa hela. Nani ana finance tukio kubwa kama hilo? Lazima ni CIA na NATO. Ndo wakosoaji wa serikali ya Joe Biden wanasema Joe Biden anaendelea kuvuka mstari mwekundu wa Putin. Kumbuka nimeshawaambia huko nyuma kwamba Putin na Trump wanaongea sana na kwa kasi kubwa, yani wanaongea na amini usiamini, hata hichi kilichotokea ni lazima team Trump imeshawasiliana na team Russia. Yani hiyo lazima uwe na uhakika, kwa sababu anayechukua ofisi ni Trump, na Joe Biden anataka kuhakikisha kwamba anaacha hali ikiwa mbaya kiasi kwamba maybe patakuwa hakuna dialogue na vita iendelee. Ndio team Joe B wanataka wahakikishe kitaendelea kufanyika, kwamba hii vita iwe ni continue na isiwe na pause. Ukiunganisha dosti utapata ni kweli. Kwa sababu gani? Trump anaapa kwamba hii vita lazima aimalize. Trump aliapa hii vita angeimaliza kabla hajaingia ofisini, na kweli alianza mchakato. Kuua ule mchakato ilikuwa ni kumruhusu Zelensky apige ATACMS ndani ya Urusi. Kweli akaruini mambo, ikashindikana. Na kilichofanyika wakati Zelensky anachokoza kwa kupiga ndani ya Urusi, Putin anaongeza ukubwa wa shamba. Nimekupa mrejesho, ndani ya mwezi Novemba amechukua square kilomita 300. Ni shamba kubwa sana, sio dogo. Kwa hiyo Kirillov alikuwa ni target number 1 ya Marekani kwa kuharibu deals zao zilizokuwa zinafanyika ndani ya Ukraine, kuran biolabs, biological laboratory. Tafsiri ya kifo cha Kirillov ni kwamba Kremlin nao hawako salama, kama vile Ukraine, Kiev hawako salama. Hiyo ndo tafsiri. Kama mimi Zelensky siko salama kwangu, kwamba unanifikia na mimi kwa kupitia ugaidi naweza nikakufikia na wewe Putin nikakudhuru. Hiyo ndo tafsiri ya kifo cha Kirillov. Elimika usiwe msomi.